Kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambapo Waziri Makame Mbarawa imetangaza kuanza ujenzi wa daraja la mto Bagara ambalo linaunganisha wilaya ya Mbulu na Babati kupitia vijiji vya Magara na Manyara ili kuondoa adha ya muda mrefu ambayo imekuwa ikiwapata wananchi wa maeneo hayo. Taarifa ya Elia Kimani kutoka huko inaarifu zaidi.
Hiyo ni kauli ya Waziri wa Ujenzi Makame Mbarawa ikitoa matumaini kwa wananchi hawa wa maeneo ya vijiji hivi vya Magara na Manyara katika wilaya ya Babati juu ya ujenzi wa daraja hili. Na hapa wananchi wanatoa kilio chao huku wakieleza yapi yanayowakumba kwa muda mrefu kutokana na kukosekana kwa daraja katika mto huu.
Sasa tatizo ni kwamba maji ikijaa hakuna namna ya kupita, tunakwama kule, wengine wanakwama huku. Kwa hiyo msaada, naomba serikali itusaidie tutengenezea daraja ili tupate msaada na watoto wetu waende shule, maana shule iko ng'ambo huku.
Ombi letu ni kwamba labda serikali ifanye namna yoyote ile kuwarahisishia wananchi namna ya usafiri upatikane kwa urahisi, kwa maana ya kwamba kujenga daraja la kudumu.
Mvua ikinyesha, mto ukijaa, tunasubiri hadi upungue kidogo ndio tuende shule. Siku 2 au 3, hata moja siku nyingine. Naomba serikali tuwekee daraja, tukiwa tunaenda shule tuende vizuri.
Lakini kilio cha samaki chozi huenda na maji kutokana na ahadi hii ya serikali juu ya ujenzi wa daraja hili.
Serikali tumejipanga. Kwanza tulifanya feasibility study kwa ajili ya kumpata mtu ambaye amedesign barabara na design tayari imekamilika. Sasa tumeshatangaza tenda mwezi uliopita tarehe 23 mwezi wa Machi, na tarehe 28 mwezi huu tutafungua tenda hiyo kujua kiasi gani na mkandarasi gani ataweza kufanya hiyo kazi ya ujenzi. Ninawaomba tu wananchi, muda mrefu walikuwa wamepata tabu, sasa wavumilie kidogo tu, daraja hilo litakuwa limekamilika na sasa usumbufu uliokuwa naupata utakuwa sasa umeisha moja kwa moja.
Waziri Mbarawa pia ametembelea na kukagua hali ya ujenzi wa barabara inayounganisha mikoa ya Dodoma na Manyara kupitia eneo la Bonga katika wilaya ya Babati. Na huu ndio mto Magara, mto ambao umekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wananchi waishio maeneo haya, ambapo pia wananchi kutoka wilaya ya Mbulu na wilaya ya Babati wamekuwa wakilia kwa muda mrefu juu ya kukosekana kwa daraja la kuunganisha wilaya hizi mbili za mkoa wa Manyara. Bima sasa kwa serikali kusikia kilio hiki cha wananchi wa wilaya hizi mbili za mkoa wa Manyara. Kutoka hapa katika eneo la Magara, mkoa wa Manyara, katika wilaya ya Babati, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.
Asante Elia Kimani na